Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado anatujalia siha njema na afya mpaka tunakutana leo hii siku ya Jumatano usiku wa sita kwa ajili ya tarawehe ya sita baada ya kuikamilisha siku ya tano. Hatuhesabu kwa sababu tunafurahia siku zinavyokwenda, hapana, siku zinayoyoma, muda unakwenda haraka kana kwamba sio juzi tu hapa ulipoandama mwezi. Yaani kama ingekuwa tuna kasumba ya kutokunawa na sabuni, ilikuwa ukijinusa mkono ungesikia harufu ya iftari ya kwanza. Bado lakini tayari tushakata nusu ya kumi la kwanza ishakwenda. Kitu muhimu ni kujiuliza, nishafanya nini? Siku tano zishakatika. Yaani kwenye kumi moja kuna baki siku tano nyingine. Kama hujaanza hujachelewa pia. Ukizubaa na kumi litakwisha na 30 zitapita, kwa sababu mwezi katika miaka hii mwezi unakatika kama wiki tu, kama wiki mwezi umekwenda. Hivyo tunamwomba Allah atuzindue, atujalie kuweza kuyatenda yale anayoyapenda yeye Allah na kuyaridhia. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu kwa muda wa dakika chache. Tupo na kitabu chetu hichi hichi cha Taisirul Allam Sharh Umdatul Ahkam. Leo tuna hadithi ya 178. Hadithi ya 178 inasema hivi: An Aishata wa Ummi Salama, an Aishata wa Ummi Salamata radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi thumma yaghtasilu wa yasumu. Ni hadithi moja nzuri kwa baadhi ya mambo ambayo huwa yanawachanganya watu kwenye masala ya funga. Aisha na Ummu Salama wote wake za Mtume hawa radhiallahu anhuma. Aisha bintu Abi Bakr ni Siddiq na Ummu Salama ni Hindu bintu Abi Umayya, wote radhiallahu anhuma, wakeze Mtume. Wanatusimulia hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama nyakati za kufunga. Hapa tuseme kama hukumu ya kuamka na janaba wakati unaamka na swaumu. Unaamka huna udhu, alafu unaamka na swaumu. Tena kipengele kizuri kilichosoma kwenye hadithi min ahlihi, kuonesha kwamba si ya kujiotea hii, ni ya maksudi ya kujitakia. Unaamka nayo alfajiri inaingia kabisa, unaoga ndo unaswali. Alfajiri ishaingia, muda wa kujizuia ule ushaingia, unaoga, unaswali alfajiri, unaendelea na swaumu. Swaumu yako vipi wakati uliamka huna udhu? Ndo haya hapa. Kwa hiyo inasema, inasimuliwa na mama Aisha na Ummu Salama, radhi za Allah ziwe juu yao, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikutwa na alfajiri, alikuwa akikutwa na alfajiri, ikimdiriki alfajiri hali ya kuwa yupo katika hali ya janaba kutokana na wakeze, kisha anaoga na kufunga, kisha anaoga na kuendelea na funga swaumu. Ngoja tusome maelezo ambayo wameyatafsiri wenyewe wanawachuoni. Anasema hivi: kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yujami'u fi llail, ndo kusudio hilo.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikutana na wakeze usiku, anakutana nao tendo la ndoa. Wa rubbama adrakahu alfajru wa huwa junubun lam yaghtasil, na wakati mwingine ilikuwa ikifikia huenda akakutwa na alfajiri akiwa katika hali ile ile ya janaba, hajaoga bado. Na ikishaingia alfajiri ndo muda wenyewe wa kula umeshakwisha, sio? Mtu aishaingia katika swaumu. Alikuwa akikutwa na alfajiri akiwa katika hali ile ya janaba, lam yaghtasil, bado hajaoga. Lakini pamoja na hivyo, wayutimu saumahu wala yaqdi, anaoga na anaendelea na funga yake na hailipi siku ile. Kutokulipa ni ishara kwamba ile funga haikuharibika. Sasa hapa ndo kuna masala ambayo watu wanatakiwa wayaelewe kwamba kufunga ni lazima, si lazima uianze funga katika hali ya tahara kama swala. Sawa, sala ni lazima kwanza uingie kwenye aka kachumba hapa uchukue udhu ndo uje uswali. Lakini funga unaweza ukaianza ukiwa hauna udhu, kisha ndo ukaingia kwenye hali ya udhu na ukaendelea na ile funga. Sio tunafahamiana eh? Kuna watu huwa wanapenda kuchanganya masala hivyo. Utaingiaje kwenye saumu kwenye ibada kubwa kama hii? Ndiyo, ni ibada kubwa, lakini ina hukumu zake. Hii sio swala hii. Kwa hivyo usichanganye mafaili. Anasema wa hadha alhukmu fi Ramadan wa ghairihi, na hukumu hii ya mtu kuweza kuamka bila ya udhu kisha akajitoharisha na akaendelea na funga sawasawa, iwe ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana ya funga hii tulionayo ya Ramadhani, au funga nyingine yoyote. Sunday usiku na Monday utaamka na swaumu ya sunna, au Wednesday usiku na Thursday utaamka na swaumu ya sunna. Hakuna tabu, hakuna tatizo. Au Ramadhani, manake nako mwezi wa Ramadhani kuna ambao wanakwenda likizo, hawapati vitu kwa sababu wanaambiwa hapa kipiga kupitiliza nikashindwa kuoga nikaamka sijaoga. Nani alikwambia ukiamka haujaoga unakuwa hauna saumu? Nani alikwambia? Mtu anawekwa kwenye kikwazo, hapati haki yake kwa madai ya kwamba mwenzake anaogopa asije akapitiliza alfajiri ikaingia hajaoga. Kama vile aliambiwa ukishakula chakula hichi usiku ni lazima uoge usiku huo huo. Hakuna ulazima huo, hakuna ulazima huo. Kwa hivyo anasema wa hadha alhukmu fi Ramadan wa ghairihi, na hukumu hii inahusika na mwezi wa Ramadhani, funga ya Ramadhani na nyinginezo, funga nyinginezo. Wa hadha madhhabu jumhurul ulama, na huu ndo mtazamo walionao, ndo madhhabu ya jumhuru ya wanawachuoni. Walam yukhalifuhum, wala hakuna aliyekwenda kinyume nao, illa qalilun mimman la yu'taddu bikhilafihim, isipokuwa watu wachache ambao hata huko kutofautiana na jumhur kwao hakuzingatiwi, hakuhesabiwi kama ni hoja. Waqad haka ba'dhum al-ijma'u ala hadha al-qawl, na baadhi ya wanawachuoni wameleta simulizi ya kwamba mtazamo huu wa jumhur ndio mujma waliokubalika na wanawachuoni wote, kwamba si lazima uamke na tahara ndio uamke na funga. Hapana, si lazima. Kwa hivyo hadithi hii inatufunza ya kwamba inajuzu kuamka na janaba na saumu yako ikawa sahihi. Maanake ingekuwa si sahihi, nyewe mnadhania ni nani ambaye ana haki zaidi ya kulinda usalama wa ibada yake zaidi ya Mtume? Nadhani na ndo kama yale masala tuliyoyaongea jana. Mnadhani ni nani ambaye anaweza kuogopa kuharibu ibada yake zaidi ya Mtume? Yeye ndo anajua kila kitu. Kwa hivyo ukiona yuko kwenye ibada na anafanya kitu alafu wewe unajifanya kukiogopa kitu hichi katika hali ya ibada hakijuzu, wewe naye utakuwa ni mtu wa ajabu sana.
Kama alikifanya Mtume, wewe unaogopa nini? Kwa hivyo sihhatu saumi man asbaha junuban min jima'i fi llail, kwamba hadithi hii inatuonesha inasihi funga ya mtu alioamka na janaba. Tena janaba si ya kujiotea, maanake ya kujiotea ndo kabisa hiyo hainaga neno, hata mchana ukijiotea hakuna tabu. Sio naeleweka eh? Swaumu imekupiga ukasinzia, ukaamua kujibwaga msikitini mathalan, ukaweka feni ikakupepea, usingizi kweli ukaja, alafu usingizi umekuja mchana, vitu vikaja hivi. Eh bwana, ukiamka la haula, umeharibu mambo mchana kweupe. Ah, wewe unaendelea na swaumu, si umejiotea bwana, unaendelea na swaumu. Watu wanajiotea hata mchana, mbona mnacheka? Watu wanajiotea hata mchana. Nyie mjifanya kutafuna miogo alafu mambo yenu si mambo, lazima tu mtajiotea. Kuna watu jana wamekula nazi juzi hapa, nazi wanatafuna nazi. Natakuleta kesi nyie. Kwa nawaangalia watu, oh, wanaupupia nazi hawa, wanazipeleka wapi hizi? Samani. Okay, yuqasu ala aljimai alihtilamu bitariqi alaula, kabisa kama tunavyosema itakisiwa kwenye jimai kujiotea, kwamba ikiwa kuamka na janaba ya tendo la ndoa funga inasihi katika kujiotea, ndio aula kabisa, hiyo ndio kabisa, haina wasiwasi kwamba funga ni sahihi. Ndio hichi nimemaliza ukisema liannahu idha kana murkhasan fihi min almukhtari faghairuhu aula, ikiwa kitendo cha kuamka bila ya udhu funga inakubalika, kinaruhusiwa kwa yule ambaye amejitengua udhu mwenyewe kwa hiari yake. Maana kufanya tendo la ndoa ni jambo la hiari. Ukifanya tendo kama hivi inasimulia ni Mtume, kanuni ya kisheria, kanuni pia ya kimaumbile, mwanamme hawezi kubakwa, hauwezi ukamlazimisha mwanamme kufanya tendo la ndoa. Anayelazimishwa, anayekamatwa kwa nguvu ni mwanamke, ama mwanaume la. Mwanaume akifikia kufanya tendo la ndoa tayari akili na moyo vishakubaliana, amekuwa na hiari. Ndio maana akiwa mtu na hofu, wasiwasi, stresi, vitu haviendagi, mambo hayakubaliki, alafu baadaye anakuja malalamiko. Toa stress, toa mawazo, ondoa hofu, ndio utaweza hivyo. Kwa hivyo anayefanya tendo la ndoa huyu ni mukhtar, anafanya kwa raha zake, wanasema anafanya kwa raha zake, ametaka mwenyewe. Ikiwa huyu aliyefanya kwa raha zake anaamka hana udhu, funga sahihi. Je, aliyejotea? Maanake kujotea hauna khiari nako, wewe akili iko kwingine, kumbe wewe bwana uko peke yako hapa, tena uko kwenye kapeti kabisa. Wewe ndoto inakupeleka kwamba uko na mtu mmoja matata sana, kumbe jini. Mara nyingi ndoto za hivi zikiwa nyingi, una jini mahaba nako, msifurahie kitu kibaya hicho. Kwa hivyo huyo wa kujotea mimbabi aula. Tatu, annahu la farqa baina saumi alwajibi wan nafl, hakuna tofauti katika hukumu hii ya kuamka na hali ya kutokuwa na udhu. Hakuna tofauti iwe funga ni ya wajibu kama Ramadhani au kafara au nadhri, funga iwe ni ya wajibu au iwe ni ya kujitolea tu ya sunna, hakuna tofauti. Wala baina Ramadhana wa ghairihi, au baina ya Ramadhani na nyingineyo, hakuna tofauti. Nne, jawazu ljimaa fi layali Ramadhan, kwamba yajuzu kukutana kimwili mtu na mkewe, mke na mumewe, inajuzu usiku wa Ramadhani, inajuzu. Watu waache uchoyo, waache uchoyo. Walau kana kubaila tului alfajri, hata kama jambo hilo la kukutana litakuwa ndio daku yenyewe ile kabla ya alfajiri, daku weni we na mwenzie. Na Allah alisema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, inajuzu. Wa akhadha ba'dhuhum jawaza as-sawmi wa akhadha ba'dhuhum jawaza as-siyami min al-junub min qawlihi ta'ala uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum. Kutokana na aya hii Ndio baadhi ya wanawachuoni wakaona inajuzu kufunga na swaumu ikakubalika hata kama mtu alianza funga hali ya kuwa na janaba. Aya inasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmeruhusiwa, imehalalishwa kwenu nyusiku za funga, imeruhusiwa arrafath, kukutana, maingiliano ya nyinyi na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni nguo kwenu na nyinyi ni nguo kwao. Kitendo hichi kimeonesha kumbe inajuzu mtu kuweza kuamka na janaba, kwa sababu la yataata, haipitiki mbali kiakili mtu akikutana na mwenzake kimwili kwamba anaweza akafikiwa na alfajiri kabla hajaoga. Sawa? Yaani kikawaida vile vifaa vile vinapomwagika, vinapotoka, kuna kitu kama taa huwa linazima. Pap. Sawa? Kuna kitu kwenye ubongo kama taa huwa kinazima, unapitiwa na usingizi. Sasa kile kitendo cha kupitiwa na usingizi, kama mchoko ambao ulikuwa nao ni sawa na mtu aliyebeba kilo 10, baada ya kuchoka na halafu ukawa na kitendo hichi umekifanya, unaongeza mara mbili ya kilo ulichokuwa nacho, kilo 30. Miguu, mgongo, maunganisho yote unasikia kama umepigwa na mitwangio mwilini. Unaweza ukasikia alamu, alafu badala ya kushtuka wewe ukapeleka mkono ukazima, mpaka alfajiri inaingia, we haujaamka. Kwa hivyo hauna udhu bado. Ukishtuka, hata ukishtuka jua limetoka, utaamka, utaoga na utaendelea na funga. Sawa sawa jamaa. Kwa hivyo kutokana na aya hii watu wakasema inajuzu, lianna al-aya taqtadi jawaz al-jima'i fi al-layli, fi layli as-siyami kulli. Jambo hili la kusema uhilla lakum lailata siyami, mnaruhusiwa katika usiku wa funga, kama huu usiku mnaruhusiwa katika usiku wa funga. Usiku ni kuanzia sasa mpaka alfajiri ije, ndio usiku umekwisha, si ndio hivyo? Kwa hivyo kama ambavyo mtu anaweza akala mpaka muda wa mwisho ndo anaacha kula, anaamua kufunga sasa, na anaweza akala kile chakula kikubwa mpaka ule muda wa kufunga ukafika, si ndio hivyo? Maanake huyu bila shaka anaingia muda wa kujizuia akiwa na janaba. Hiyo ndio maalumun maqulun na mafhumu min al-aya. Okay, wa min jumlatihi aljuz'u alladhi qabila al-fajr bihaythu la yattasi'u lilghusli famin daruratihi al-isbahu junuba wa hadhihi dalalatu al-ishara inda al-usuliyin. Naam, na hili ndo ambalo tumelizungumza. Na mwisho kabisa, fadlu nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallama wa ihsanihinna ila al-umma. Hadithi hii inatuonesha ubora waliokuwa nao wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya mambo yalikuwa yanafanyika ndani, kama wasingetusimulia tusingeyajua, na hivyo hukumu nyingi za kisheria zingebaki kuwa siri. Hebu just fikiria kama tusingejua kwamba inaruhusiwa mtu akikutana na mwenzake hata akiamka na hali ile ya janaba aendelee na swaumu. Fikiria, unadhania ni watu wangapi wangenyimwa tendo la ndoa kwa kuhofia tunaweza tukatereza tusioge kabla ya alfajiri, na hivyo funga. Kuna watu hawapendi kulipa Ramadhani, na usisikie bwana kulipa Ramadhani kwamba una deni la Ramadhani, wenzako wanabugia huko, wewe ndio kwanza huko unajikaza kulipa. Si kitu ambacho watu wanakifurahia. Kwa hivyo watu wangekosa haki zao kama hukumu hizi zisingefahamika. Kwa hivyo uwazi waloufanya umeokoa umma na matatizo na misukosuko mengi. Sema faqad naqalna anin nabii sallallahu alayhi wasallam min alilmi ash-shay' al-kathir an-nafi', wakeze mtume kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama Wamenukuu elimu kubwa sana ya kisheria ambayo imekuja kunufaisha umma, la siyama al-ahkam ash-shar'iyya al-manziliya, hasa hasa hukumu za kisheria zinazohusu mambo ya nyumbani, allati la yattali'u alaiha illa hunna, hasa hasa yale mambo ya kisheria yanayohusu hukumu za kinyumba ambazo hakuna aliyekuwa anaziona isipokuwa wao. Kwa mfano, tumalizie hapa. Kwa mfano, kuna watu walikuwa wanaambia watu kwamba ukiwa unaoga kama hivi tunavyozungumza janaba, ukiwa unaoga josho ndo janaba hiyo kwa wanaume na wanawake, au hedhi kwa mwanamke. Ukiwa unaoga alafu angalau toni la maji likadondokea kwenye chombo cha yale maji unayooga, hayo maji hayana tahara tena. Fiqhi hii watu wamefundishwa hii. Fiqhi ya aina hii imewasumbua watu. Mtu anaoga kama chizi, anaoga hapa, ndoo ya maji ameweka nje ya bafu. Sasa anachukua kata ile yenye mkono mrefu ile, anafungua pazia kidogo, anachota, yani kama uenda wazimu fulani, lakini ndio ilikuwa fiqhi watu wanafundishwa. Watu walipokuja kufundishwa vile Mtume alivyokuwa akioga na wake zake, mbona zamani tulisumbuliwa sisi? Mlisumbuliwa, lakini fiqhi iko hivi. Wakeze Mtume wakaja wakawafahamisha watu, Mtume alikuwa anaoga na wake zake, tena wanatumbukiza mikono yao kwa kuchota maji kwenye karai, wanatumbukiza mpaka mtu anaambia umeshachota maji mengi niachie hivyo. Sasa unadhania mtu mpaka atumbukize na atumbukize tena, hakuna maji alorudia kule. Lakini haya yasingejulikana kama wake za Mtume asingeasimulia. Kwa hivyo tumenufaika sisi kwa elimu ambayo wake za Mtume wameitoa. Pia hili hapa linatufunza kwamba mwanamke pia anaweza akawa mwalimu katika umma. Simdharau mwanamke akiwa na elimu akakwambia hichi kinajuzu, hichi akitoka hapo. Utaniambia nini wewe mwanamke wewe? Wewe ndio kunifundisha mimi wewe mwanamke. Mwanamke ndo nini? Nitusi. Mwanamke ni jinsia tu. Anaweza akawa ni alima kumshinda mwanamme. Waheshimike wakiwa wamesoma, wasikilizwe pia. Naam, na hapa tuishie hapa na ndio mwisho inshallah mpaka tutakapokutana kesho biidhnillah alkarim. Kutakuwa na swali au tuswali? Tuswali.